Ahadul a'immati al-madhahib al-arba, akasema imamu huyu, idha qama wa salla wa atakafa fa inma huwa li nafsihi, huyo akisali akisimama usiku kakaa itikafu akafunga, hili analofanya ni kwa ajili ya nafsi yake peke yake. Wa idha takallama fi ahli albid'i fa inma huwa lilmuslimin, akiongea kuhusu watu wa bid'a na kuwabainisha masufi, akaeleza hali zao, harakiyuna, hizbiyuna, akawafafanua hali zao, marafidha akawafafanua pia hali zao, asema hii ni kwa ajili ya Waislamu. Hadha afdalu, tendo hili ndiyo bora. Idh tathiru sabilillahi wa dinihi wa manahijihi wa shir'atihi wa daf'i baghi haula'i wa udwanihim ala dhalika wajibun ala alkifayati biittifaqi almuslimin, kwani kuisafisha na kuitaharisha njia ya Allah na dini yake na manhaji yake na sheria yake na kuzuia uovu wa watu hawa na uadui wao katika jambo hilo ni wajibu ala alkifayati biittifaqi almuslimin, ni wajibu wa kifaya kwa makubaliano ya Waislamu. Za kama bihi alba'd saqata alithma anil baqin, kisimamia baadhi ya watu dhambi zinakuwa zimeondoka, lakini lifahamike biljumla kama ni jambo la lazima. Walaula man yuqimuhu Allahu lidafi darari haula la fasada ad-dinu wa kana fasaduhu a'zamu min fasadi iftila'i al-adui min ahli al-harbi. Nasema lau kama wasingepatikana, Allah asingewasimamisha watu ambao watakaokuwa wana uwezo wa kuzuia madhara ya watu hawa, basi dini ingeharibika. Kadhalika pia na maharibiko yake yangekuwa ni makubwa kuliko fasadi istilai al-adui min ahli al-harbi, kuliko ule maharibiko ambayo yanaweza kupatikana kwa kuvamiwa na adui katika vita hivi vya panga au bunduki au mabomu na mfano wake. Fa inna haula idha stawallu au idha stawlu bima yufsidu alqulub wama fiha min ad-din illa fa inna haula'i idha stawlu lam yafsudu alquluba wama fiha min ad-din illa tab'an, hakika watu hawa wanapokuwa wao ndio wanatawalia jambo hili, basi huwa nyoyo haziharibiki na yale ambayo yaliyoko katika dini pia huwa hayaharibiki, illa tab'an, isipokuwa tab'an, kwa kufuata. Wa amma ulaika fahum yufsiduna alquluba ibtida'an, ama hao ambao waliokuwa wanalingania uovu, ambao wanatetea manhaji zisizokuwa za sawa sawa, hawa huwa wanaharibu nyoyo mwanzoni, kwamba wanapokuja watu wakawa wanatetea dini na wakawa wanafanya rudud, wanapotawalia jambo hilo, nyoyo huwa haziharibiki na yale yaliyoko ndani katika dini huwa hayaharibiki, yanabaki katika hali yake ile ile, kwa sababu wanakuwa wanatanabahisha watu kila jambo linapokuja, wanakuwa wanatanabahisha watu. Na kama itaharibika moyo, basi utaharibika tabaan, sio katika asli. Utaharibika tabaan, si katika asli, bimaana baada ya moyo huu kuwa umeingia katika jambo fulani. Lakini ikiwa watu hawa watakuwepo na wakawa wanabadilika, hata yule ambaye aliyeingia tabaan pia watamtoa na watamsalimisha kutokana na yale maharibiko ambayo yalifanywa au yalisababishwa na haulai almufsidun. Kisha akasema fabayanu hali ahli albid'a min an-nasihati lilmuslimin al-ma'mur biha shar'a wal inkaru ala al-mukhalifin lis-sunnati min ar-rahmati bihim la'allahum yarji'una an khata'ihim wa yatabayyan lahum al-haqq. Asema fabayanu hali ahli albid'a, kubainisha hali ya watu wa bid'a, min an-nasihati lilmuslimin al-ma'mur biha shar'a, ni katika nasaha ambazo wananasihiwa Waislamu, tena nasaha zilizoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kisheria. Wal inkaru ala al-mukhalifina lisunnati min ar-rahma, Na kuwapinga wale wanaoipinga sunna, wanaoikhalifu sunna, minar rahmati bihim, ni katika kuwahurumia wao. Wanapowapinga watu wa bid'a, hii jambo ni katika kuwahurumia wao. La'allahum yarji'una an khata'ihim wa yatabayyana lahumul haqq, kwani huenda wakarejea wakayaacha yale makosa yao na wakabainikiwa na ukweli. Wali alla yudhillu ghairahum, na ili wasiweze kuwapoteza wengine. Wa min rahmati bil khalqi umuman alla yaqa'u fi shiraki albid'ah, na katika rahma ya kuwahurumia viumbe wa Allah kwa ujumla, ili wasiweze kuingia katika nyayo au kamba za watu wa bid'a wakawaingiza katika bid'a. Kama kitendo hichi cha kuwapinga na kuwakemea almukhalifina lisunna ni katika huruma ya kuwahurumia waja kwa ujumla, ili wasiingie katika kamba za watu wa bid'a. Ayuha alikhwatu alkiram, enyi ndugu watukufu, min at-tanzimati al-khatira alwafida ila ba'd albiladi alislamiyya tanzimu jama'ati almuslimin, jama'atu al-ikhwani almuslimin wat-tanzim as-sururi. Asema hakika katika makundi au mrengo uliokuwa wa hatari ambao umekuja katika miji yetu ya Kiislamu na haukuwepo kabla ya hapo ni makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la al-Ikhwanul Muslimin na kundi la pili ni kundi la As-Sururiyu. Ni kundi la As-Sururiyu. Wa kabla bayani al-usul allati khalafa fiha ashabu tanzim al-Ikhwan al-Muslimin, kwamba kabla ya kubainisha misingi ambayo wamekhalifu ndani yake ashabu tanzim al-Ikhwan al-Muslimin, na watu wa hiki kikundi cha Ikhwan al-Muslimin, wa tanzim sururi, na kundi lenye mrengo wa kisururi, usula ahli sunnati wal jamaa, watu ambao waliokhalifu misingi ahli sunnati wal jamaa, fa innahu min almunasib at-ta'rif al-mukhtasar bit-tanzimain, hakika ni katika munasaba kuanza kueleza taarifu fupi inayoelezea makundi haya yote mawili, kwamba kundi la Ikhwani ni kundi gani tulifahamu, na kundi la Sururi ni kundi gani tulifahamu. Nasimama kidogo. Nani anaweza akaeleza kwa ufupi anavyofahamu kundi la Ikhwani? Anasema Ikhwan Muslimina kundi ambalo limepotoka sana zaidi katika mambo ya uongozi, mambo mengi yanafanana na Ahli Sunna kwa dhahir, lakini mwisho kamezaje wamekhalifu Ahli Sunna wal Jamaa. Nani mwingine? Ya jamaa, tuko katika darasa, eh? Yaani unaweza ukisikia mwenzako amesema amekosea, maana yake wewe una ufahamu mwingine, lakini ufahamu sahihi ni huu ambao tutausoma hapa. Na ufahamu wa Kiswahili tu. Ikhwan Muslimina nimeanzisha na Hassan al-Banna. Katika mambo yao makuu ni kuwafanya watu wawe pamoja, khilafu zao waziweke mbali. Sawa? Naam. Ala kulli hal, kitabu kiko mbele yetu hapa, eh? Anasema Allah muhifadhi, at-tanzimu al-awwal. Sawa. Tanzimu al-awwal hii inaelezea taarifu ya firqa ya Ikhwan al-Muslimin. Kwa tunasema taarifu tanzimi firqati al-Ikhwan al-Muslimin. Tanzimu al-awwal taarif tanzimi firqati al-Ikhwan al-Muslimin. Sawa?
Tanzimu al-Ikhwan al-Muslimin min awaili fasaili al-harakat al-haditha al-muntasiba ila al-Islam. Sawa? Hii kundi la Ikhwan al-Muslimin katika vikundi vya mwanzoni kabisa vya harakati zilizozuka katika zama hizi, ambazo harakati hizo zilijinasibisha na Uislamu. Sawa? Harakati zilizojinasibisha katika Uislamu zama zetu hizi, ambapo miaka hii ya 1900 sasa muasisi wake ni Hasan al-Banna. Sawa, nashaat ala yadi muassisiha Hasan bin Ahmad bin Abdurrahman bin Muhammad al-Banna as-Saati al-maulud am 1906, amezaliwa mwaka 1906 fi hida qura al-Buhaira bi Misra. Sawa. Walmutawaffa sana 1949, kufa mwaka 1949. Sawa, miladi sio hijri, miladi. Thumma tawassa'at da'iratuha wantashara fikruha hatta wasala akthara min 72 dawla arabiyya wa islamiyya wa ghairi islamiyya. Huyu muasisi yupo baina ya 1906 mpaka 1900 na ngapi? Na 49. Sawa? Lakini katika kipindi cha maisha yake tamma taasisu nawati alula liljamaati fi Misra, lile kundi la kwanza, ile mbegu ya kwanza ilipandwa Misri. Sawa? Ilipandwa wapi? Misri, fi shahri Mars, yani mwezi wa tatu, mwezi wa Machi, am 1928, mwaka 1928. Sawa? Ambao ni miaka karibia minne au mitano baada ya kudondoka Ottoman Empire mwaka 1940, mwaka 1924 chini ya bwana mmoja alikuwa anaitwa Kemal Atatürk. Wazi? Tena tutaratibu hiyo hapo kwenye taasisi hapa pafahamike vizuri eh? Kisha tawassat dairatuha, ile mbegu ikakua, daira yake, mzunguko wake ukaanza kutanuka. Wantashara fikruha, na fikra yake ikawa imeenea, hata wasala akthar min 72 daula. Unaona, kutoka Misri ikawa imefika fikra hii kwenye nchi zaidi ya 72 za Kiarabu, Arabia wa Islamia, za Kiarabu na za Kiislamu, wa ghairi Islamia, na zisizo za Kiislamu. Sawa sawa hapo. Haya, hii ni taasisi wanashatu.